Upatikanaji wa maji katika jiji la Dar es Salaam bado imekuwa ni changamoto kubwa, kwani hivi sasa wananchi wameanza kutumia maji yanayopatikana katika madimbwi ya maji yanayopatikana katika maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam. Taarifa zaidi inaendelea kusema kwamba kwa takribani miaka 3 sasa, wakazi wa kata ya Mpigi Majohe, eneo la Tarino Kibamba jijini Dar es Salaam, wanadaiwa kutumia maji ya visima na madimbwi ambayo si salama kabisa kwa afya zao, licha ya eneo hilo kupimwa kwa miundombinu ya kupitisha maji. Aidha, mkazi wa eneo hilo aliyezungumza na vyombo vya habari amesema kwamba kwa takribani miaka 3 sasa wamekuwa wakijaza fomu lakini hawaletewi maji, akielezea kwamba hapa namnukuu, "Tumeambiwa tukifika watu wapatao 50 tutaletewa maji, lakini hatujaletewa maji hadi hivi sasa. Matokeo yake tunategemea kununua maji lita 20 kwa kiasi cha shilingi 800 hela ya Kitanzania." Hata hivyo, meneja wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira wa jiji la Dar es Salaam, yani DAWASA, wa eneo la Kibamba, Mheshimiwa Elizabeth Sankere amesema kwamba bado wanashughulikia changamoto hizo kwa kuwa miundombinu bado haijakamilika na kuna tenki la msongamano linalopatikana eneo hilo linaloendelea kutengenezwa. Kumekuwa kuna changamoto ya upatikanaji wa maji kwa maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Hadi hivi sasa maeneo mbalimbali ya jiji hilo kumekuwa kuna mgao wa maji ambao umekuwa unaendelea kwa karibu wiki moja sasa, hali ambayo imeleta taharuki kwa wananchi wakizunguka huku na kule kwa ajili ya kujipatia bidhaa hiyo muhimu kwa maisha ya kila siku ya wanadamu. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe za nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya Nia Media. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la Nia Media Tanzania, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako unaitwa Festo John Mchodo, lakini pia shukurani zangu zimwendee mhariri mkuu wa taarifa hizi anayefahamika kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo.